Sahani ya mama ilipovunjwa,
Ndio.
baadaye Sajidina akachukua ya huyu akaipeleka huku na ya huku akaileta huku.
Ndio.
Sasa pale ndio ilipokuwa ni wasiwasi, lakini badala ya mwisho wa mlango huku kuja mama vile vile akatenda habari ya sahani nyingine, akamjua malipo ya sahani kwa sahani
Kuonesha matukio yalikuwa ni mawili.
na fidia ya sahani kutoa sahani.
Endelea.
Ina maana kama kule Sayyidina Muhammad alivyompelekea ile na ile akaipeleka huku, ndio ilikuwa hikima yake ni hiyo. Na
Ndio. Haya.
hapo ndio
Umefika. Haya, sana darsa tulilolisoma kuhusiana na matukio mawili mbalimbali ambayo Mama Aisha radhiyallahu anha kwa sababu ya wivu mwingi na upendo mwingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipasua sahani ya Ummu Salama, na siku moja ikaonekana akaipasua sahani ya Mama Safia. Sasa kwenye hadithi tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadithi moja alichukua ile sahani moja kwa moja iliyopasuliwa ya Ummu Salama akaipeleka kwa nani? Kwa Aisha, ikiwa ataitumia asipoitumia, lakini ndo haki yake. Na akachukua sahani nyingine kwa nani? Kwa Aisha, akaipeleka kwa nani? Ummu Salama. Hii ndiyo hukumu ya Mtume kwa sababu yeye alikuwa ndiye hakimu. Lakini na kwa tukio la pili Mama Aisha kajuta, akauliza nifanye nini kama ni toba? Akaambiwa sahani kwa sahani, na maana ulipe sahani ya watu tu. Kuhusiana na chakula, chakula kwa chakula kimeliwa. Kwa sababu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya kupasuliwa ile sahani, tena kwa riwaya nyingine kakamwaga na kile chakula, piga chini. Imefahamiana. Baada ya jiwe lile alilopiga kwa ambalo kalificha lile, yani ujazo wa mkono, basi pia alimwaga na kile chakula. Sasa Mtume akaokota, akawa kazuia sahani kama hivi, anawaambia kuleni maswahaba zangu, leo mama yenu kafanya wivu, gharati ummukum, gharat ummukum, mama yenu leo wivu tena umempanda tu hapa. Tumefahamiana. Kwa hiyo ikawa Mtume kazuia sahani hivi na maswahaba wanakula. Kwa hiyo wakajifunza vitu vingi pale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingine kosa huzaa taaluma, kosa huzaa nini? Wangemjuaje Mtume ana subira kiasi hiki kupitia mke? Lau kama Mama Aisha asingeli kuja kuivunja sahani, kuna vitu kwa ghafla visingelielezwa, hamna sema. Lakini pametokelezea taaluma. Kwanza maswahaba wameona upole wa Mtume na wanavyotakiwa wao wawe wapole, na swali kama lile hawajafanyiwa. Lakini na wageni kutoka nchi ya mbali pia na wao waliondoka na sifa njema za nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa tendo waliloliona, na wakahakikisha zaidi huyu ni Mtume. Kwa mtu wa kawaida hawezi kufanyiwa swali kama hili alafu asijibu mapigo. Kuna mtu mmoja, tunamalizia jibu la swali lake, alikuwa na uwezo mzuri kidogo serikalini, akawaalika marafiki kama wawili ama watatu hivi waje kufutari kwake. Na kabla ya kuondoka nyumbani kwenda kazini, akatafuta nyama, tumefahamiana, na kitoweleo chengine na muhogo na vitu vingine. Sasa wakati wa kuswali huko anakuja nyumbani, wale pamefunikwa vizuri tu, lakini kufunuliwa nyama mbichi, muhogo umemenywa lakini wa vipande na havijapikwa. Tumefahamiana, kwa maana hana futari. Sijui kuna kasoro gani iliyotokezea. Maana wanawake ndo wanawake, pengine kasikia tu mume anataka kuoa, ndio akaona nami leo nitamuonyesha. Tumefahamiana. Sasa kufunua hamna kitu. Wale marafiki Wakaona kuangalizana wao kwa wao pia wanamtia huzuni. Kaambia sikiliza, ndo akina mama wewe usishughulike, kwa hiyo sisi kwanza tunawahi kwengine. Basi kunyweni angalau maji. Wakanywa maji wakatoka. Lakini sijui kama hapa walifika barabarani, ule mbwana akavuta buku akaandika talaka tatu, tumefahamiana, akaagizisha gari, yeye alikuwa na Vespa, kunja kunja kwao. Tukio hili alilofanyiwa huyu na hili la Mtume, maana huyu kafanyiwa ni kubwa, lakini mbele ya marafiki watu wa kawaida, lakini huyu kafanyiwa mbora wa umma wote na mtoto mdogo, watu wanakuja huko, kumbe kama kwamba ana mke mhuni, hana adabu. Lakini kabla wao kutafsiri, huyu mtoto hakuleleka. Mtume mwenyewe kapewa maneno ya jumla, aliwaambia gharati ummukum, mama yenu kafanya nini? Fanya wivu, wivu tu huu. Tumefahamiana eh? Lakini kwa ghafla shaitani angewaambia lo, kumbe mtume hana mke, ana mashaka tu, mke gani afanye vile? Lakini wakajifunza mengi kupitia tukio lile. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkemea Aisha kwa sababu ndani yake imetokezea nini? Taaluma. Kwa hiyo shekhe, ile ilikuwa ndiyo hukumu kabisa. Chombo kwa nini? Kwa chombo, chakula kwa chakula, kimeliwa, Aisha kwa chakula, alipe chombo.
Inshallah.
Katika masuala ya ndoa,
Ndio.
mtu anapopewa mke nafikiri anahutubiwa kuhusu masuala ya chakula, mavazi na makazi.
Ndio.
Lakini endapo mume siku hiyo kakosa chakula, lakini mke wake akatoa chakula, je, mume anastahili kuja kumlipa mke wake chakula? Hilo swali la kwanza.
Ndio.
Lakini swali la pili, katika hadithi ya laisa shadidu bisur'a, nasema sio shujaa yule apigana mieleka, shujaa yule anazuia nafsi yake. Sasa mimi nishazoea nafsi yangu juu ya mtu fulani, lakini kila nikizoea nafsi yangu tayari vitasa usoni ananipiga vitasa. Je, ile kuzoea nafsi au ni jibu?
Haya ni swali zuri mwenzetu, kwamba wajibu wa kutafuta huduma za malaji ni za mwanamme nyumbani. Lakini je, mwanamke katafuta chakula mwenyewe baada ya kuwepo hali ngumu kwa mume, je, huyu mume ana haki kuja kumlipa thamani yule mke wake juu ya chakula kile? Tunasema inategemea. Imethibiti hadithi kwamba mwanamke na yeye kwa kile atakachomlisha mumewe akinuilia kuwa ni sadaka, inakuwa ni sadaka. Kama ilivyo wewe ukipeleka chakula nyumbani ukikusudia kuwa ni sadaka, inakuwa ni sadaka, utapata kwa kukipeleka kama ni cha halali, na mke atapata thawabu naye kwa kukipika. Na ipo hadithi dhaifu, hata yule atakayepewa peleka kibakuli kwa fulani, pia na yeye anapata kheri. Kwa hiyo ikiwa huyu mke kajitolea, na hili ndiyo zuri kwamba mwanamke naye atoe sadaka, hata kama sio lazima kumlisha mumewe watoto wake, akimwona hali ni ngumu, basi amsaidie. Kwa hiyo akikusudia kwamba ni sadaka, itakuwa ni sadaka, na atatakikana ajizuilie na kusimbulia, kwa sababu tena wanawake wengine akikasirika na kutajia hilo, asiudhi akaja akaibatilisha thawabu sadaka yake, wala asisimbulie. Ni vitu vinavyobatilisha thawabu za sadaka, bali iwe yeshapita, asikumbushe kumbushe. Je, hajakusudia sadaka, kamkopesha, basi itabidi uje ulipe. Kwa hiyo ni vyema umuulize, umekusudia sadaka, kama ni sadaka mke wangu au vipi? Kisema hapa hapa na sadaka, umechelewa mwenyewe, pesa zangu unipe. Mwambie basi vuta subra, nitakupa inshallah. Umefanya maamuzi mazuri, msifu. Tumefahamiana, eh? Msifu vya kutosha, lakini uje umlipe. Na dalili ya kuwa mwanamke anaweza kumlisha mumewe na ikawa anachokitoa ni sadaka kwa zaidi ya siku moja. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahimiza maswahaba zake kutoa sadaka. Wakawepo Zainabu kama watatu, majina yao ni Zainabu Mmoja ni mke wa Ibn Mas'udi, ndiye tunayemkusudia kwa hapa. Wao walikuwa hawapo kwenye muhadhara ule. Sasa wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuuliza, na wakataka sawa sitambulishwe ni nani. Walituma swala tu, lakini ndo Mtume akauliza Zainabu gani, mpaka akawataja anawajua. Sasa Zainabu mke wa Ibn Mas'udi akamuuliza Mtume, Rasulullah, tumesikia umehimiza sadaka tutoe sana vyakula. Je, sisi waume zetu hali zao ni ngumu sana, na unamjua mume wangu Ibn Mas'udi ni mwepesi sana kabisa, hana afya yoyote. Inasemekana siku ya vita vya Badri Mtume aliahidi atakayemuua kafiri mmoja ule Abu Jahli. Tumefahamiana, atakayemuua kama ana zawadi hodari. Sababu mmoja akamtegatega, piga upanga wa shingo. Tumefahamiana, chini, lakini anarusha miguu huku na mikono. Ibn Mas'udi akaenda akakireza kichwa, na aliambiwa yeye asiende kwa afya yake. Basi kakifunga kamba, anakiburura pia hakiwezi. Na ndiyo ilikuwa anapotia udhu akikunja hivi, tumefahamiana, mguu wake masahaba wote hucheka. Tumefahamiana, huo mguu kama nini, mkono mwepesi, hana uchumi. Sasa yule mke wake akamuuliza Mtume, je, inatosheleza sadaka hizi kuwalisha? Wanauliza kwa niaba wale mazainabu wale, kuwalisha ume zetu? Akasema ndiyo, mnachokitoa kwao ni sadaka. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kubwa jibu la swali lako hilo ni kumuuliza tu, maana usije ukawa ndo mwenyewe umekalia matako mawili kumbe unadaiwa na unachelewa kulipa. Wanawake si namna moja. Tumefahamiana eh? Swali lako la pili lile husiana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba sio hodari, yani sio mkali yule ambaye ana sifa ya kupiga ngumi, hashikiki. Tumefahamiana? Huyu sio mkali, kwamba Mtume hashajiishi, yani hahamasishi umma wake kuwepo watu wa kupiga piga kiuonevu, lakini akasema mkali wa kusifiwa hasa ni yule anayemiliki nafsi yake wakati wa kukasirika. Sasa mwenzetu anauliza tena, je, huyo mtu kakasirika, kajizuia, lakini anampiga usoni? Tumefahamiana eh? Ikiwa una uwezo wa kumzuia, usimrudi chochote, fanya hivyo. Ukiona kwa anapokuja atakuumiza, basi inajuzu na we kujihami, angalau kumpunguza nguvu, lakini wewe jikinge. Tumefahamiana eh? Ikiwa sasa mathalani bado ndio yuko vile vile, basi unaweza ukamzuia tu, kumkinga, si kumuumiza. Sababu pengine wewe una maarifa kuliko yeye, hajui tu. Tumefahamiana eh? Na inategemea ni mtu gani huyu, tujalie anayekupiga ni mtu gani. Ikiwa lengo anataka amchukue mke wako, unatakikana upigane kikweli kweli, na ukimuua yeye ni motoni. Tumefahamiana eh? Atakwenda motoni, na akikuua wewe ni shahidi. Kwa hiyo inategemea. Au anakupiga anataka aichukue mali yako, unaruhusika chochote ulichokuwa nacho kumpiga, hata risasi. Tumefahamiana? Na wewe akikuua ni shahidi kwa hadithi sahihi, man kutila duna malihi fahuwa shahid, atakayeuliwa kwa kuihami mali yake ni shahidi. Siwe mtu anataka kuichukua mali yako tena unamwambia hiyo hapo tu, hata kama unajua ndo pengine ana silaha lakini na maarifa fulani, basi yatumie. Tumefahamiana eh? Kakuzidi nguvu, akikuua we shahidi, umemuua yeye motoni. Kwa hiyo inategemea ule upigwaji wenyewe una uko kwenye namna gani. Pengine ni mke anakupiga hizo ngumi, si unaweza kwenda mbio? Usitoe talaka kwa kupigwa ngumi ya uso, pengine ndo mahaba wenyewe hayo. Tumefahamiana. Kuna mtu mmoja alipigana na mke wake. Alipigana na nani? Mke wake.
Alikuwa ni mwanafunzi maskini, kaja darasani akanionyesha, walimu, naona humu leo nimepigana na mke wangu asubuhi hii kabla ya darasani. Sasa tena tumepigana watu kuja kuombea, mke wangu mkali na kweli mkali. Ambia basi ilikuwa uende mbio, we mbele ya watoto wari kunapigana na mke wako. Kasema niliona leo ni mtia adabu. Unaona sasa kashindwa na nini? Subra. Sasa hali kama hii, huyu mwanamke mzuie zuie tu. Mwanamke hata umuone ana mazoezi gani, hana nguvu kama za kiume. Mwanamke mke tu. Tumefahamiana, mzuie zuie, nenda mbio. Tumefahamiana. Sasa mwanamke akenda akashtaki polisi, tumefahamiana. Mume akatafutwa, akaambiwa masaa fulani wekeshafika polisi. Alipofika pale wakahojiwa, huyu mke wako ehe. Basi kuna kesi hapa, anasema umempiga. Akasikiliza, akaambia hasikumpiga, tumepigana. Na yeye ndo kanianza, na yeye akaleta hoja pale ashinde. Sasa akaulizwa yule, akaambiwa mwanamke, wewe ndo umeumizwa huo mkono na yeye ndo umemtia vidonda huo. Maana walikuwa hapa na kiti mpaka wakawa wanarushiana hivi, ilikuwa ni ugomvi mkubwa. Akaambiwa basi tunachokiamua hivi sasa, mumeo huyu kwa mwezi huu hutomuona. Huyu anapelekwa wapi hapo? Ehe. Akalia, asipelekwe wewe, mtachumiwa na nani? Unaona? Kumbe ugomvi wote yule ilikuwa ni mapenzi. Tumefahamia. Kenda kashtaki, lakini alipofanywa jaribio kasema wakarudi hao, hakuna kesi. Na kenda kashtaki kwa ari. Tumefahamiana, lakini alipotishiwa huu muda mwezi mmoja hutomuona. Akaona leo nani atakayeleta chakula, samaki. Akasema bora yaishi. Kwa hiyo ugomvi mwingine ni upendo huo, eh? Haya, bado wawili wale.
Ametuambia kwamba mwanamke kumliza ni katika moja ya mtihani. Sasa tunaona wanawake ukimwambia nataka kuoa tu au ukioa au anakuwa analia. Sasa na wewe inakuwa ndo sababu, kwa sababu ameoa. Sasa kama hapa inakuwa hukumu yake iko vipi?
Sawa. Mwenzetu anauliza huyu kwamba yatima na kumtukuza kwa wewe mume inakupa thamani, na kumdhalilisha na pengine mpaka ukafikiria kumtoa machozi kwa kumwonea au kumtia huzuni, basi una makosa makubwa mbele ya Mungu. Hiyo ni sawa sawa. Lakini swali lake limekuja hapa, mwanamke anaweza kulia sana baada ya kupewa taarifa na mumewe kwamba mke wangu nataka kuoa. Na mara nyingine mwanamke huyu ndiye aliyemshauri mumewe, kwa nilivyo mimi bora ongeza mke, kwa ninavyozaa au kwa ninavyoumwa ndo mtihani, bora tafuta mke uoe. Mara nyingine yule mwanamke anakwambia mwenyewe, lakini siku ya kuja kukuona huyo unatoka, basi pema ndo hapo hapo anaanza kubadilika. Tumefahamia na wanawake wengi, au wengine anakuwa analia mpaka anakonda, macho yanabadilika rangi. Sasa swali linakuja, je, itakuwa wewe mume hujamdhalilisha huyu? Machozi haya umemtoa wewe kwa kumwambia unataka kuoa? Tunasema kwamba kwa hili hujamdhalilisha, bali wanawake huwa wanatupenda sana. Ndiyo maana ukimwambia unataka kuoa na kuwa mgumu. Wengine ni kwa sababu ya upendo, lakini asilimia kubwa ni kwa sababu ya roho mbaya. Kwa sababu yule mama Aisha yule mwenye roho nzuri na wivu wake, lakini hakumwambia Mtume hata siku moja, we kazi yako kuoa watu. Tumefahamiana na wivu wake, lakini anaridhia sheria, anakwenda kumwangalia mke mwenzake, anamsifu mke mweza. Tumefahamiana jambo ambalo kwa kwetu si kawaida kufanyika. Sasa maumbile ya wanawake ni kupata huzuni hiyo, na si kwamba ndo tunawacheka, bali huwa ameumia na unatakikana uwe karibu naye kumliwaza. Lakini kwa pale mwanzo mwanzo anaweza kuchukua uamuzi mgumu, kwa sababu fitina wanakuwa ni wengi, na mara nyingine matatizo yale yanasababishwa na mamake na dada yake na jirani Na mmoja katika marafiki ndio wanaomchafua. Na sababu ya kusema kwamba wanawake wanapotaka kuolewa wengi hulia, lakini ni roho mbaya. Mimi waliniambia wenyewe wanawake waliniambia wenyewe wanawake. Na mmoja akasema, na mmoja nilimuuliza hasa, kwani wewe unafanya tabu ya nini mpaka kudai talaka? Kwa sababu ya kumpenda mume, hatakuja tena, hupati haki yako, itakuwaje? Akasema mimi ninacholilia mume wangu ananiletea samaki mnene, kwa hiyo nakumbuka ile siku atakayokuja nusu. Tumefahamiana, unaona aliko sasa. Hiyo ni roho mbaya, hasadi. Mwenzake asifanye nini? Asisitirike. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman raghiba an sunnati, atakayechukia sunna yangu ya kuoa. Hapa isije kafahamika wale wanaume watatu tu wale waliokwenda kuuliza tabia za Mtume, hata hawa akina mama wakichukia suna ya Mtume kuoaoa sie, watakuwa weshaza kupotea. Si katika mimi, haionyeshi kwamba ndo kawa kafiri, lakini atakuwa kapita njia nyingine. Kwa hiyo nini tunasema kwamba machozi yale atakayolia mwanamke kwa sababu mumewe anataka kuoa, kenda kaoa, kenda zamu, keshaoa, huchukua muda mrefu ile mara nyingine, basi yale hujayatoa. Wewe unatakikana uwe na tabia za Mtume, huruma, upole, mthamini. Hata nafsi yake ikesha kukaa sawa, basi unapata mke mzuri tu mara nyingine kuliko yule. Kwa sababu wanawake huwa wanayumbayumba tu, lakini kama yeye asiumbe, kwa sababu tabia za mume zote anazijua, nini kinamfurahisha, nini kinamkera. Mwenzake anakuja kubahatisha, lakini kwa sababu wana nafsi na shetani yupo tena, umuone na wanja huyo umefahamiana. Maji utakwenda kuchota mwenyewe, akipika mara nyingine hata chakula yawezekana huwekewi. Tumefahamiana eh? Yawezekana ukikileta hakipikwi tena na vitimbi timbi vingine. Kuwa na subra. Kiona anakuharibia mambo yako ya malimali, kwanza nenda ukweni ukaeleze kwa hali ilivyo, kwanza namleta, sijamwacha, lakini kwanza kidogo naweza kuja kutoa maamuzi makubwa mimi au yeye. Kwa hiyo kwanza na atulie. Basi pengine baada ya muda unaweza mwenyewe ukapigiwa simu, nishakoma, njoo nichukue. Tumefahamiana eh? Sababu pengine kule baba mzazi ni mtu mzuri, atamnasihi, me babako hunioni na wake wawili watatu, mwanangu we. Wanaume walivyo hawatosheki na mke mmoja, afanye kama mtu mmoja alimwozesha mtoto wake, mumewe alipoongeza mke mwingine akarudi nyumbani, akamwambia mwanangu, umerudi eh? Umeachwa? Sijaachwa. Mume hakupi chakula, ananipa. Akamwambia hebu njoo. Akampeleka mpaka kwenye zizi la mbuzi sijui ng'ombe. Akamwambia hebu tizama wake wangapi, wahesabu mpaka wajue. Tumefahamiana? Ehe, dume mna wangapi? Akasema dume mna mmoja sijui wawili. Akasema ndo wanaume walivyo. Haya, malizia mwingine.
Kidogo ilikuwa swali langu liko nje ya kitabu, lakini naomba niulize kabisa kwa sababu nilikuwa naulizia utaratibu wa ukaaji wa tahiyatu katika sala yenye rakaa mbili, au kawaida ya ukaaji wa tahiyatu katika sala yenye rakaa mbili.
Aha. Ndio. Ndio. Umemaliza?
Nimemaliza.
Haya, tunamalizia swali letu la mwisho kwa leo hii. Yeye kahusisha kwa swala ya suna, lakini tutalijibu kwa swala zote. Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotuamuru, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi ninaswali. Na ndiyo ikawa kuna wakati Mtume anakaa mbele ya maswahaba anafundisha kurukui, kusujudi, na mpaka kaonekana kapanda mimbari siku moja ili wamuone wote na wale walioko wapi nyuma. Ilikuwa na jitihada hiyo ya kufundisha. Sasa sisi hatuendi kwenye hadithi kwa sababu tutatumia nyingi, twende kwenye ufupisho wa maelezo ya kifikihi ambao ndio ushafupishwa. Katika vikazi vyote tukitoa Cha tahiyatu ya mwisho. Tumefahamiana kinachotakikana kwa yule anayeswali. Tukitoa tahiyatu ya mwisho, anaposujudi mara moja akakaa kitako, akasujudi tena, alafu ndo akainuka. Yani kasujudi sujida ya kwanza akakaa kitako. Inavyotakikana akalie mguu wake, akalie unyayo wa mguu wa shoto, iftirashi huyo, eh? Tumefahamiana kutandika mguu, na ule mguu wa kuliani kama hana matatizo anausimamisha. Kisugudi kinakuweko juu, unyayo unaelekea kusini, kwa hapa tutasema hivyo, na vidole vile kama inategemea maumbile, kama vinapinda anavipinda mpaka vinakalia matumbo. Tumefahamiana eh? Amesujudi halafu akafanya nini? Akaja kwenye kitako kidogo kile. Na kama hivyo atafanya hata atakapokaa tahiyatu ya kwanza, anakalia mguu wa shoto, mguu wa shoto, wa kuliani anausimamisha vile vile, kisugudi kinakuweko juu, unyayo unakuweko unaelekea kusini, vidole vinaelekea wapi? Qibla, yani kwa sisi ndo tunasema kaskasi. Ama kwenye tashahudi, yani ya mwisho, tahiyatu ya mwisho kule, kwa yule aliyekuwa katanguliwa, kwa maana ana rakaa ya kumalizia, iwe moja iwe nyingi, na yeye atakaa kama kikazi kile cha tahiyatu ya kwanza, kwa maana atakalia mguu shoto na mguu wa kuliani atafanya nini? Atausimamisha kama kawaida. Kwa yule ambaye ile ni rakaa yake ya mwisho, kama ilivyo kwa imamu, atakalia tako la shoto. Tumefahamiana? Mguu wake ule wa shoto atautoa kidogo kama utajitokeza au utakurubia, lakini atautoa upande wa kuliani. Tumefahamiana? Na ule mguu wa kuliani staili yake ndo ile ile, staili yake ndiyo ile ile, baina sajidataini, kwenye tahiyatu ya kwanza, kwenye tahiyatu ya mwisho ndiyo ile ile. Kilichobadilika ni kukalia tako kwa yule ambaye keshakamilisha rakaa zake, anakalia tako la mguu gani? Shoto. Hivi ndivyo inavyotakikana. Lakini sasa unaweza ukakutia karibu msikiti mzima, hujui rakaa ile ni ya mwanzo au ya pili, kila mmoja kakaa vyake. Haitakiwi kupandanisha miguu. Kama labda ndio unachukua mazoezi, ukishamaliza kuswali we miguu imenyoka, ile haipo. Wala haitakiwi kwamba vile vidole vyako vya miguu ufanyie ncha, unavipinda, wala kunua mguu, kwa sababu huko nyuma kuna watoto wadogo wanaiga. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wewe unavyoweka miguu, hata wewe kule madrasa keshafundishwa vingine, wewe unamharibu, kwa sababu yeye anaona vinavyofanywa na babake na mkubwa wake ndivyo tu. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo, sijui ndio ulivyokusudia.
Kwa hiyo ile rakaa mbili zile, sala zenye rakaa mbili, kama mfano swala subuhi na sunna, tukalie mguu au tusikalie mguu?
Haya, hata iwe ni sunna, kikazi ndio kile kile cha katika swala. Kama ndo unamaliza rakaa yako ya pili sunna hiyo, basi ndo vile vile unakalia tako la mguu shoto, ule wa kuliani unausimamisha, ndio vile vile. Sio kwamba sunna ina staili yake nyingine na faradhi ina staili yake nyingine.
Sasa tunazozana kwenye zile rakaa mbili, kwamba tukae kama hivi, kama ile rakaa ya pili, au tukae hivi kabisa.
Mtume alivyofundisha ndio hivyo swala inavyosaliwa, iwe ya rakaa zozote zile. Kama ni ya kurukui na kusujudi, huo ndio utaratibu wake. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.